Hivi bado naendelea kuvumilia, namsubiria mume wangu, najua ipo siku anaweza akarudi. Sijui serikali itanisaidia vipi katika hilo ili nimpate mume wangu.
Mtazamaji wa KTV, hii ni sehemu ya kwanza tu ya mkasa uliowashangaza wengi na kuwaacha vinywa wazi bila ya kuwa na majibu halisi. Dada mmoja mkazi wa Magomeni Nyerere kisiwani Unguja ameamua kuanika hadharani machungu alionayo baada ya mkasa wa mumewe Mohamed Omar kuwekwa chini ya ulinzi na watu wenye silaha za moto waliodhaniwa kuwa ni maafisa wa polisi na kupelekwa kusikojulikana.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 8 2017. Tuliamka asubuhi kama kawaida na shughuli zetu za nyumbani. Baadaye mimi nikawa na safari. Ikabidi mume wangu anipeleke ile safari. Kanipeleka, akawa na yeye ana safari nyingine ya kwenda mazikoni, kulitokezea msiba kwa rafiki yake, kwa akawa anaenda mazikoni. Kwa baada ya kuniacha mimi ile sehemu alionipeleka, yeye akaondoka zake mazikoni. Aliporudi hakurudia nyumbani. Wakati muda huo na mimi tayari nimesharudi safari, niko nyumbani. Lakini yeye alipotoka mazikoni hakufikia nyumbani, alienda nje maskani tu. Sasa kule maskani baada kama dakika 5 hivi 10 kukaa yeye, wakatokezea watu wawili. Watu hao wawili walikuja dukani kwangu na kiduka hapo mtaani, wakaja dukani kununua juisi, walimkuta mtoto wangu mdogo wa kwanza. Kununua juisi wakatoa shilingi 10,000. 10,000 yule mtoto akawa hana change, akamwambia mimi sina change. Akamwambia basi nenda akamwambia babako akuchenjishie. Kwa yule mtoto yeye akatoka moja kwa moja mpaka alipo babake hapo maskani, akamwambia baba nataka change. Akachukua change akarudi. Kitendo cha kurudi na yule mtu kupewa change, akaondoka akaenda mpaka pale alipo babake. Kufika pale akazungumza nao wale watu, akawapa tano kama kawaida vijana, wakasalimiana. Walipomaliza pale wakamwambia bwana tuna shida na wewe, yani mume wangu mimi. Kwa kumwambia ana shida na yeye pale, akakaa katikati yule mtu. Akamwambia shida gani? Akamwambia uko chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi akatoa bastola. Sasa katika purukushani purukushani mwangu akataka kukimbia, kumbe walikuwa kwako wengi sana wale watu wanafika 7. Wakawashazunguka pale mtaani vichochoroni. Kwa katika kukimbia hakuwahi kukimbia, wakamkamata. Kumkamata akamwambia twende kwenye gari, kwa nini unatukimbia? Akamwambia mimi sijajua kama nyinyi ni askari na tatizo gani, tatizo utajua huko huko. Kwa akamchukua akamuingiza kwenye gari. Kumuingiza kwenye gari akaondoka naye. Kuondoka naye mimi niko nyumbani huko, akaja kijana akaja akanambia mumeo una taarifa gani za mumeo? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia basi mumeo kaja, wamekuja watu pale na gari wamemchukua na hatujui sababu ni kitu gani. Nikamwambia basi haya ndio ishakuwa hivyo tena, basi sawa. Yule kijana akaondoka. Muda kidogo akaja mwingine akanambia kuna mtu kanipigia simu anasema akamkuta mumeo bandarini, wanamuingiza kwenye boti. Kwa maana hiyo baada ya pale walimchukua wakampeleka bandarini wakamsafirisha. Kwa tangu kipindi hicho sisi hatuna habari yoyote, wala sijui chochote kinachoendelea, wala sijui yuko wapi, sijui kama yupo hai au kashakufa, yani sijui. Mimi nipo tu, kaniacha na mimba miezi 3 mpaka sasa hivi mwanangu ana miezi 5.
Katika kulipatia ung'avu kwa hatua ya kwanza, KTV ilimtafuta sheha wa shehia ya Nyerere ili kupata ufafanuzi wa kwanza kwa serikali za mitaa, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli si hatujui kitu chochote kinachoendelea, isipokuwa ile tokeo lilitokea sisi tuliona tu kwa macho, kachukuliwa basi, lakini wapi kapelekwa hatujui, na taarifa hatujapata aina yoyote, wala hatujapata penyenye aina kitu chochote.
Mliona? Yeah. Mlisikia kwamba alichukuliwa?
Kuwa vipi? Tuliona sa branchi pale alikuja askari wakamchukua, sisi tupo pale tuko tunafanya shughuli zetu, lakini hatukujua nini kinaendelea.
Hii ni sehemu ya kwanza tu ya mkasa huu. Endelea kufuatilia KTV TZ Online ili upate mwendelezo wake katika sehemu ya pili na vipande vinavyoendelea.